Na nipo na captain wa timu ya VVM Trua ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina. Habari ya kwako kiongozi?
Safi bro.
Kwa majina unaitwa nani vile?
Naitwa Kwaresma Juma.
Kwaresma?
Kwaresma Juma.
Kwaresma Juma. Vipi unawezaje kuzungumzia mchezo wa leo ukizingatia kwamba leo ndio ilikuwa fainali kati yenu VVM Trua na TP Mazembe?
Ya mchezo ulikuwa ni mzuri japo matokeo ndo hayo, hakuna namna.
Yeah. Ilikuwaje kwaje mpaka mkafeli kuweza kuelekea aweza kuweka zile wanasema shoot on target kwa lango la wenzenu wa TP Mazembe?
Ya ni kwamba wenzetu walitumia nafasi zao vizuri, ndio maana walipata nafasi zao na wakawa wamezifanyia kazi kabisa. Ila tulisumbuliwa sana kwenye safu zetu za katikati, hasa namba 6 ametusumbua sana. Yaani alikuwa amechoka kiasi fulani, na ndio maana sehemu yake mipira ilikuwa inapita sana kupenyeza. Tulipata goli dakika 5 za mwanzo, ila goli kama imegombolewa sijui baada ya dakika 4, alafu sijui kama dakika 8 au 9 tena kama tujaza goli nyingine hadi mpira ukawa umeisha kwenye matokeo hayo. Kwa hiyo hakuna budi, matokeo ndio hayo, inatakiwa tukubaliane na matokeo ambayo yaliyotupata.
Okay. Vipi ili kuwaweka imani mashabiki wa timu ya VVM Trua? Wewe kama captain wa timu unawezaje kuwaambia?
Ndio nataka kuambia mashabiki zangu ni kwamba mpira kuna kufunga, kufungwa na kudraw, yote ni matokeo. Na mchezo ambao tulikuwa tunacheza, mchezo wa leo ulikuwa mchezo wa finali, ni lazima ushindi ulikuwa ni lazima ya kati yetu sisi au TP Mazembe, timu moja ipate ushindi ya. Lakini tuzidiwa mbinu na wakawa wamefanyeje? Wakawa wametumia nafasi zao vizuri na wakawa wametufunga goli 2-1. Kwa hiyo mashabiki zangu wasijali, ligi ni nyingi. Unaona, kwanza niwape kwanza hongera sana timu yangu ya VVM, ni timu ambayo ilikuwa ipo down sana. Sasa hivi tuko tunapanda viwango ambavyo vipo kwa juu sana. Maana tunajua mashabiki wengi wanafurahi. So TP Mazembe ni watu wa chipukizi na wanafurahi. TP Mazembe wako kula kichipukizi wapo juu sana, wanafurahi sana kwa sababu sisi tumetoka kwenye timu yao. Kwa ule upinzani upo sana. Yaani kufeli kwetu leo wamefurahi sana. Unaona, kwa unaweza kama mashabiki zangu wasikate tamaa, wajitume, ligi ni nyingi. Walikuwa wanasema tutaangua kwenye hatua ya 16 bora. Leo tumetoka wa pili. Unaona, tumefanya nguvu. Kutoka VVM ndio ilikuwa mwaka 2016 hadi sasa hivi tulikuwa tunaishia kwenye hatua makundi na 16 tulikuwa tunavuka. Lakini sasa hivi tulikuwa tunafika finali, na maana viwango vya timu yangu vipo juu. Hata mashabiki zangu wanajua. Mashabiki wa VVM nzima wanajua hicho tulichokifanya. Kwa matokeo ndio hayo, tumekubaliana matokeo, hakuna namna.
Yeah. Kuna kitu kimoja wamekisema kwamba wanaofurahi kwa sasa na kupiga kelele nyingi ni mashabiki wa timu ya Chipukizi.
Chipukizi. Yeah.
Na ukagusia pia kuna swala la kwamba mlitengana, palitokea mtengano fulani.
Ndio.
Labda sababu kwa ufupi tu. Sababu ilikuwa nini?
Yeah. Ni kwamba unajua palipo watu kila mtu hana hali yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi nikaliongelea hilo swala kiundani, maana nilikuwa nipo kwenye timu ya Moseka, ndio timu ambayo nilikuwa nimechezea. Kwa hiyo nilikuta timu tayari huku ameshaunda timu nyingine, ametoka kwenye timu ya Chipukizi, kwa hiyo tukawa tumesajiliwa. Kwa hiyo masuala ya kiundani zaidi mimi naweza nikasema mimi siyafahamu. Lakini naweza nikamwambia ndugu zangu wa Chipukizi ni kwamba huu ni mpira bro, this is football.
Yeah.
Kwa hiyo matokeo ndo hayo, wasifurahi sana. Nafikiri msimu uliopita walichukua kombe wao. Unaona walivyochukua kombe wao walijidai kuwa wapo juu sana. Sawa, na sisi tukajipiga moyo kono tukasema jamaa amechukua kombe, lazima sisi tufanye jambo. Na ndio maana awali nilikwambia kwenye hatua 16 tulikuwa tunavuka. Lakini sasa hivi tumefika finali. Nitaka nionyeshe kuwa mimi nina mpira zaidi yao. Japo ana kikombe ndio, mimi sijakataa. Yote ni matokeo walichukua wao. Mimi nimefeli leo. Unaona? Lakini leo nilikuwa nataka kabisa nichukue kikombe ili nioshe mioyo yao, nionyeshe kama mimi ni nani au VVM ni akina nani. Yeah.
Kwa mwisho kabisa, ushauri wako kwa timu na kijiji unaweza ukazungumzia nini?
Timu yangu.
Yeah.
Ya timu ya VVM ushauri ni kwamba najua kamati nzima na benchi la ufundi lipo, najua wameona kosa kosa ambazo zilizopita, unaona. Kwa TV zipo, media zipo, kwa tuenda kurekebisha makosa yetu, tutafuata mechi na hii ambayo tumeicheza, tutaenda kutizama, tutaangalia kosa kosa ambazo zilikuwepo, tujaribu kukosoa, palipo mapungufu turekebishe, ili msimu unaokuja tuwe timu bora, tena tutoke nafasi ambayo hawa jamaa ambao unaona wana furaha wamewini.
Yeah.
Mimi naahidi washabiki zangu msimu unaokuja lazima tutachukua kombe.
Okay. Ladies and gentlemen, ndivyo nakamilisha mazungumzo na captain wa timu ya VVM3 ambaye ni Kwaresma Juma katika fainali ya siku ya leo. Tukutakia kila la heri, lakini pia endelea kucomment, kusubscribe na share mara nyingi uwezavyo. Hapa ni Bienve TV, mimi ni Gustavo Abubakari Meki na nyuma kamera alikuwa amesimama mtu mzima kabisa. Kila la heri na salute kwako mtazamaji.
Asante.